Kwanza pole sana. Ha? Huyu madamu kwanza ni single mother. Yaani ni single yeye, sio maza, hana hata mtoto. Hana mtu yoyote ambaye yupo ambaye anaweza kusema labda msumbufu. Na kuhusu huyu mdogo wake, ana kama wiki moja hapa tuko naye, wiki moja kama na nusu. Na huyu mdogo wake hana noma kabisa, naye ni mtu na nusu. Kwa hiyo wewe ondoa shaka kabisa. Ha?
Sawa, angalau moyo wangu umefarijika. Nitafanya kazi yangu kwa amani.
Ah, basi sawa, haina shida yoyote, wewe kuwa na amani. Naelewa?
Nini?
Ah!
Amepatwa na nini?
The promise, मैं रहूं सदा तेरे पास।
Karibu.
Asante. Vipi, ulijiandaa mpaka sasa hivi?
Kujiandaa na nini tena?
Come on baby, sikubaliana leo tunaenda hospitali kupima.
Wewe naye wewe. Hebu acha mambo yako basi. Najua umekuja kwa mpenzi wako ili tuenjoy. Sasa mambo gani tena unayoleta? Acha masiara. Afu unajua sipendi utani.
Mimi niko serious ujue.
Najua kwanza leo amekuja umependeza sana. Alafu sijai kuona ukiwa unapendeza namna leo. Leo ndio umekuwa she's so cute. She's so beautiful. Wenyewe wanaongeza kwa kizungu asema she's so beautiful. Umependeza sana leo. Nimefurahi kukuona hivi. Na ndio fulani nilikuwa nasubiri kwa muda mrefu sana. Ndio maana mara nyingi mapasi yote yote yamepigwa. Nilikuwa navumilia kwa sababu amani yangu ya moyo ipo kwako. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Da Kichupa, kwani humu ndani kwenu huwa mshauriani?
Shauriana nini? Sauda, nipe wazi mbogo wangu.
Wanasemaga hivi, samaki mmoja akioza basi wote wameoza. Namaanisha kuwa kwani huyu jirani mwenzenu hamkagi chini mkamshauri? Maana hizi skendo zinazoendelea hapa mtaani mnaonekana wote mnashirikiana.
Skendo gani?
Wewe unaona anayoyafanya jirani yako yuko sahihi? Kaamua kumwacha mkewe wa ndoa, kaja kutembea na mdogo wake. Hiyo inakujaje akilini? Yaani kitanda alicholala yeye na mke wake, kaja tena kulala na mdogo wake, na nyie majirani zake mmekaa kimya tu.
Saida, kumbe ndo hayo mdogo wangu. Ni hayo, mbona nitayamaliza? Hata usijali kuhusu hilo. Alafu isitoshe mimi hapa sishinde nyumbani siku 2 hizi na ndio maana nasahau.
The promise, मैं रहूं सदा तेरे पास।
Nilikupa onyo, ukasema siwezi kufanya chochote. Sasa umeona nilichokufanya pale njiani? Kazi yako iliyobakia ni kumpenda Happy na kumlinda mke wangu na kuzingatia majukumu yako ya kazi. Basi.
Hivi nikwambie mara ngapi ili unielewe mimi? Eh? Niwe nafanya kazi ya kuja hapa nyumbani kwenu kila siku. Shida nini mama? Mimi nishakwambia mimi nakupenda sana Saida. Hivi unanishukuraje mimi? Nakuomba muda wako. Shida kona kona nyingi mama. Nikwambie mara ngapi mama kama nakupenda?
Kwani wewe uelewage? Nimeshakwambia mimi nawe kwanza hatuendani. Wala sio type yangu. Kwa hiyo unaforce mapenzi yasiyoeleweka.
Sauda, mbona unasema hivyo? Eh? Au unatoa maneno kama hayo kwa sababu ya kile kibwana chako Kobelo, si ndio? Eh?
Oh. Kumbe umeshamjua kama ni Kobelo.
Sasa unachohangaika kitu gani? Sikia nikwambie. Naomba leo iwe mwanzo na mwisho kanyaga hapa nyumbani kwetu. Sikupendi.
Nilidhani penzi letu ni la milele, tuliapa mbele za watu na mizimu ya kale. Nikapambana, nikajenga, nikatumikia.
Be, una shida gani?
Chefuchefu.
Chefuchefu. Hivi unaona ulichokuwa unakizungumza ulikuwa unamaanisha? Inabidi ukapime. Na kama ukigundulika kama ni mjamzito, inabidi uanze kliniki mapema ili upate muda mzuri wa kujitunza ya chini, asije akapata madhara pia kama mama yake. Unajua uzima wako ndio uzima wake na uzima wako ni uzima wangu pia. Pole sana mpenzi wangu,
Asante.
nakupenda.
Sasa wewe mbona unataka kudhalilisha mjengo? Alafu sikiliza, mle ndani kuna kila kitu kwenye mafriji. Unatokaje kwenda kununua mavitu genge? Madamu akikuona hivi anaweza akakuchenjia. Mwenzako alivyokuaga hapa ashakuchezeshwa sana haraka. Eh? Mle ndani kuna kila kitu kwenye friji, kila kitu madamu ananuaga, ninamendaga naye mimi huko soko kubwa. Wewe unajicholesha sana. Na kwa nini umeenda kununua hivyo?
Ah, mi nimeona nikichukua natakuwa jau, nikaona bora nichukue hela yangu nikanunua. Maana humu ndani nishaanza maneno maneno.
Acha kuwa na roho ndogo. Sikiliza. Mavitu yako mengi kwenye friji, hemo.
Kweli? Sasa mbona tena umeikata kata haitoshi?
Hiyo nimechukua. Wewe unafanya macho. Alafu vitu vidogo kama vile hapa ndani sio tumaindi. Wewe kaanze na hiyo, vingine chukua kwenye friji. Mbona unajiogopa mdogo wangu?
Haitoshi.
Ah, unazingua, haitoshi yako. Unaacha kama ya nini?
Wewe moyo huu hauwezi kuishi. तेरा वादा था प्यार कभी ना टूटेगा, hayatavunjika. पर अब ये दिल तन्हा रोता है, lakini sasa moyo huu unalia peke yake. मेरे वादे ख्वाब सब अधूरे, ahadi zangu ndoto zangu zote zimebaki nusu. दिल का दर्द।
Ndizi za leo nzuri sana unajua.
Hey, kodi. Samahani manga. Nyanya shilingi ngapi?
Na hizi nazi zimekomaa kweli?
तेरी आंखों में है चांदनी, मेरे दिल को मिला उनका।
Kumbe wewe. Kaka una aibu wewe. Kwa hiyo umeamua kumfukuza mkeo ili utembee na mdogo wake. Yaani sikutegemea kwa kweli. Yaani mtaa mzima unakudiskasi wewe hapo na mambo yako. Lakini wewe hata mshipa wa aibu huna. Kaka mzima kazi kutembea na watoto. Yule si mdogo wako kabisa unambemenda yule.
Au ndo ushaanza kubembelea watoto wa watu? Labda ukute naongea sijui.
Unaanza mazoea, si ndio? Hivi wanafahamu vizuri wewe? Naongea na wewe. Unanifahamu mimi vizuri? Ha? Yaani unaniletea mimi mazoea. Wewe maisha yangu unajua wapi wewe? Nisikilize wewe. Sipendi upumbavu. Na ujinga kwangu ni mwiko. Mimi ndio yule kijana ambaye nilishindwa kushiba hivyo kwenye sinia. Sasa jua kabisa siwezi kushiba hivyo kwenye visosa. Tena kaa mbali na maisha yangu. Sipendi ushubwada. Na una bahati tu nakufahamu. Lakini vinginevyo ningekupiga vibao wewe mpaka nyumbani kwenu ungekusahau. Mshamba wewe. Wewe. Nyingine sasa. Nikisikia maneno yako kipumbavu, ndio naona mimi mbaya Mungu wangu.
चांदनी सा नूर मेरे दिल को मिला है सुकून का सूर। जब से तू मिली जिंदगी है रंगी।
Niko kimya lakini naumia, mapenzi yamekuwa kama sumu.
Kwa kunitenda naye ufuzi au kunitenda naye na. Yaani umenifanya mimi chizi, umenifanya ni kitu gani? Yaani kunisubirisha hapa muda wote.
Hapana baby, sio hivyo. Kuna mtu tu alitokea njiani na kuanza kunisumbua, ila mimi sikupanga kuchelewa.
Hebu egemea hapa afu uoge kama upo kitandani. Jitu gani ambaye kataka hata kukugusa tu au kukusumbua? Alikuwa anakusumbua kwa namna gani kwanza?
Mimi nilikuwa tu napita njiani, ghafla nashangaa anaanza kunistopisha.
Oya, hivi unajua linaweza likafa jitu au likaumia jitu kwa niaba yako? Mimi chizi, yani mimi hivi unajua sasa hivi kuna ugonjwa mtu akishikwa bega mwanaume pa zinayayuka ya. Unajua zile nani na nana zile mimi naziyayusha. Ule ugonjwa sio umetoka Tunduma, wao umetoka Songwe. Kobelo ndo nimeuanzisha mimi. Nimeuanzisha kwa niaba gani? Nimeuanzisha kwa sababu gani? Wewe usiguswe, yani mtu akikugusa tu yani halo, mimi nacheza nazo babangu, yani nakuwa mbilimbi. Tena mbilimbi kubwa. Nataka niziayushe sasa jitu linakuja eti ninakutongoza. Nako. Hivi anajua mimi natumia gharama kiasi gani au unanigharamia kiasi gani?
Epi, toka tukutane mimi na wewe sio miezi miwili kama alivyosema daktari, ni takribani kama wiki mbili. Inakuwaje leo anasema una mimba ya miezi miwili? Na unaweza kuniambia mimba ni ya nani?
Baby, na maana uniamini mimi? Labda ukakosea kipimo.
Daktari sio mjinga. Kumbuka ile ni taaluma na zile ni professional zao, na tumeenda kwa daktari mkuu kabisa. Kila kitu kimefanyika, wote tumeona. Unasemaje kwamba daktari amekosea vipimo? Wewe tayari una mimba ya mtu, na inawezekana huyo ndo unampenda kuliko mimi.
Mimi mimba yako. Mimi sio chizo kukwambia wewe ni baba mtoto.
Sasa sikiliza, kuna mambo mawili: utoe hiyo mimba ubaki na mimi, au ubaki na hiyo mimba uende kwa baba mwenye hiyo mimba. Nadhani nimemaliza.
Nani ambaye anapata ujasiri kuisimamisha pisi kama hii ambaye Kobelo anaishi hapo hapo? Hebu nielekeze vizuri. Mimi nishai kupiga mtu mpaka kiungo chake kimepotea. Angalia sasa naye. Hebu sogea huko. Ule ujisikia aibu? We kwenye barabarani kaka, angalia kaka mpaka nani kukumbatiana kitu gani? Alafu mimi uchizi sitaki, unajua. Usitaki kuniforce mapenzi na wewe ukiwa sikupendi. Wanaume wako wengi wa kukutaka mpaka mimi.
Baby, kwa nini unasema hivyo wakati mtu mwenyewe ndo huyu hapa?
We, baby, hilo baby umelopoka umeongea. Mbona unapenda kusingizia watu mwanamke? Ah! Kweli tumeambiwa wanawake tuishi nao kwa akili. Hapa ndo nimegundua. Kaka watu, blazangu huyu, mtumishi wa Mungu, kanywa panki nzuri. Ana shida gani ya kusumbua wewe kwa sura gani uko nayo? Mbona wanawake mnapenda kutugombanisha wanaume? Alafu huyu ndo alota atobeba jeneza langu. Wewe unaweza ukabeba jeneza langu eh? Eti baby huyu akunisumbua. Kakangu ana mchezo kusumbua sumbua. Kwa sura gani? Cheki. Ulivyo hapa wenyewe ukigeuka ugeukiwi, ukiangalia upo na mimi hapa. Sura huna, shape huna, kila kitu huna. Unataka kuniforce mimi mapenzi? Blaza. Naomba nikuombe msamaha mimi. Wanawake ndo maana nimeambiwa so watu wametoka kwenye mbavu zetu. Tuishi nao kwa akili. Usipoangalia hata tugombanisha kakaangu.
Kumbukumbu zimebaki,
Baby.
We koma kavo koma kwezi wala mamako. Ufuzi madako. Eti baby. Baby kwa sura gani?
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। जब से तू मिली जिंदगी है रंगीन।
Nisikilize wewe. Fanya kilichokuleta hapa. Umekuja kufanya kazi au umekuja kutembea na wanaume za watu?
Dada eti, mwanaume gani huyu unatembea naye?
Hii
Eti.
nilidhani penzi letu ni la milele, tuliapa mbele za watu na mizimu ya kale.
Nisikilize wewe. Kaa mbali na mwanamume wangu. Yesu, umeelewa?
Nikapambana, nikajenga, nikatumikia, lakini leo machozi yangu yanatiririka. Kila nkienda kazini, nyuma mambo yanabadilika. Wanaume tofauti wanapita kwangu, wanapumzika. Majirani wananicheka, bodaboda.
Shangazi, ndio hivyo kama ilivyokuwa.
Sawa mwanangu, mimi nikuombe tu usije ukasubutu kuingia kwenye majaribu ya kutoa hiyo mimba, ni dhambi kubwa sana. Sawa mwanangu, sisi tutakulea mimi na mjomba wako. Wewe rudi nyumbani, ikishindikana huko rudi nyumbani, tutakupokea, tutalea. Sawa. Na kingine nikuombe, ningependa kumjua huyo mwenye huo ujauzito. Sawa mwanangu?
Lakini shangazi, mimi huyu sio mwanaume ambaye nilikuwa na malengo naye kabisa. Ninampenda mtu mwingine tofauti. Mimi na ilitokea tu kama ajali. Alafu pia kibaya zaidi amekataa ujauzito.
Haina shida, si tutalea kama tulivyokuambia, mimi na mjomba wako tutalea, lakini tunataka tumjue tu. Sawa mwanangu?
Na siko tayari kuzaa shangazi, natamani kuitoa hii mimba.
Mwanangu, nikusije usije ukasubutu kutoa mimba, ni dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Sawa mwanangu? Sawa. Wewe njoo nyumbani, sisi tutafanya.
Hebu Hadija, naomba unielewe. Mimi nilikuwa nakuona kama dogo janja afu nakuchukulia kama familia. Unajua nilikuwa nimekupa mavyeo kama mdogo wangu, leo unajitafuta, unatafuta riziki, umeelewa? Afu tukae kama familia. Sasa mdogo wangu umeanza kufikia hatua. Kwa nini unanitangazia mimi kama mimi? Wewe mimi nakushenyeta wapi mwana? Ha? Afu wewe dogo sijui upoje mwana. Unajua, ngoja nikwambie. Mimi nikikuangalia wewe bado uko local media. Mimi ni international. Yaani mimi ni branding account. Tunajua sisi watu wakina AI. Tabia za kuambia watu mimi nakushenyeta. Hii haijakaa sawa. Unanicholesha. Wewe sio pigo zangu, afu sio vitu vyangu kabisa. Dogo, nakuzaba vibao. Umenifedhesha sana.
Mimi mbona ndani sielewi? Jana vile, kesho vile. Mimi nimemwambia nani? Nimemwambia nini?
Sikiliza dogo. Leo nimekuonya. Mara pili utalipia. Na mimi nitakupiga ndondo kweli. Unakoelekea. Endelea kujitangazia. Mimi nakuchukulia kama mdogo wangu, ila kwa ajili unajibrand, unaruka na brand. Sasa na mimi nitakubrand kweli. Umeielewa AI au sio ma? Umeniboa sana.
Ha? We Ruta. Mbona sielewi? Sasa nimemwambia nani? Oh.
Shem, siku zote mazoea hujenga tabu, na mimi naona kabisa naenda kupata tabu. Naomba unisamehe sana shemeji yangu kwa yote niliyokukosea. Leo nimeamua niondoke.
Niko kimya lakini naumia. Mapenzi yamekuwa kama sumu.
Samahani dai. Nilikuwa nataka kujua huyo mwanaume unasema kwamba anatembea naye ni yupi?
Michezo gani ambayo unajua? Kati nimekuona kwa macho yangu mawili.
Hapana dada. Mbona hii michezo mimi dada sifanyi?
Kumbe wewe ni nyoka eti. Unataka rafiki na nini? Halafu kumbe ni kapanya eh? Unang'ata na kupuliza, si ndio? Sikia. Acha mazoea na mimi. Hii sio saizi yako.
Daepi.
Narudi nyumbani kwetu. Naomba unisamehe kwa yote niliyokutendea shemeji yangu. Nilikupenda sana. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndio nazidi kukupenda zaidi. Sasa bora nikae mbali na wewe, huenda nitakusahau. Naondoka shemeji. Lakini moyo wangu bado unaishi kwako. Ubaki salama.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, ना छोड़ूं तेरा हाथ कभी